Watu wanaoishi katika mji wa kaskazini mashariki mwa Kharkiv wameongea na baadhi ya vyombo vya habari jinsi wanavyoishi na kuamka wakisikia mashambulio ya anga yakitekelezwa na Urusi kila siku, namna wanavyojisikia. Mmoja wa wakazi wa mji huo wa Kharkiv ambao uko kaskazini mashariki anaitwa Gleb Mazepasi ambaye anaishi katikati ya jiji katika mji wa pili kwa ukubwa wa Ukraini wa Kharkiv. Anasema kumeshuhudiwa mlipuko mkubwa usiku kucha kutoka kwa ndege iliyozunguka mara tatu kabla ya kushambulia kilomita 1 au maili 0.6 kutoka nyumbani kwake. Pia alieleza wakati aliposikia shambulio la jana la rocket kwenye uwanja wa Uhuru wa Kharkiv, kulikuwa na sauti ya mluzi iliyosikika kisha mlipuko ukafuata. Nakumbuka nyumba yetu haikuwa ikitikisika sana kutoka kushoto kwenda kulia kwa takriban sekunde 5. Ilikuwa ni hisia ya ajabu sana kuwahi kutokea kwenye maisha yangu. Anasema kila kelele anazosikia sasa anafikiri inawezekana ilikuwa ni Urusi inafanya mashambulizi. Jana mke wangu alikuwa akipasha moto kitu kwa kutumia microwave, na nilishangaa kwa sababu nilifikiri ni aina fulani ya mashambulizi. Yaani ile sauti wakati naisikia microwave ikinguruma kichwani kwangu ilinijia kama bomu linataka kulipuka kutokana na maisha ambayo tunaishi katika mji huu. Unazoea vita haraka sana, niamini ni swala la siku moja tu au mbili. Sikuwahi kufikiria kuwa itakuwa hivi. Mazepasi anasema anashukuru kwa uungwaji mkono wa kimataifa, lakini anataka NATO iende mbali zaidi na kutekeleza ukanda wa kutoruka ndege nchini Ukraine. Hataki kabisa kuona ndege zikiruke. Amesema tafadhali funga anga kwa sababu ya makombora ya Kirusi na ndege za kivita za Kirusi, kwa sababu watapiga tu bomu jiji lote na kubaki majivu. Huyu Mazepasi alikuwa anaishauri NATO. Katika mapigano hayo, huku wanajeshi wa Urusi wakidaiwa kutumia maparashuti pamoja na helikopta kwa ajili ya kushuka kwenye mji wa Kharkiv kwa ajili ya kushambulia mji huo. Sasa hivi wanajeshi wa Urusi hawatumii tena helikopta na ndege za anga, bali wanashuka kwa kutumia maparashuti. Ni baadhi ya wakazi wakieleza namna wanajeshi wa Urusi wanavyotumia mbinu nyingi kwa ajili ya kusambaratisha baadhi ya miji ya Ukraine. Wakati huo huo, Ukraine imedai kwamba imewaua wanajeshi 5840 wa Urusi. Vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimesema takwimu za awali zinaonyesha vikosi vya kijeshi vya Urusi vimepata hasara kubwa tangu mwanzo wa uvamizi huo ambao mpaka sasa hivi ni takriban siku 6. Vyombo vya habari haviwezi kudhibitisha madai kwa kina, lakini Wizara ya Ulinzi ya Uingereza inaamini kwamba vikosi vya Moscow vimepata hasara kubwa wakati wa uvamizi wa ndege zake nchini Ukraine. Jumla ya hasara ya Urusi iliyodaiwa kuipata Ukraine kufika sasa ni pamoja na wanajeshi 5840, ndege 30, helikopta 31, mizinga 211, magari 862 ya kivita APVS, tangi 60 za mafuta, magari 355, roketi 40 za MLRS zilizokamatwa. Hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo baadhi ya watafiti wanadai kwamba Urusi imevipoteza nchini Ukraine. Lakini Urusi yadai kudhibiti mji wa Kherson. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema wanajeshi wake sasa wameuteka mji wa kusini mwa Ukraine unaojulikana kwa jina la Kherson. Ikiwa mji huo umedhibitiwa na Urusi, utakuwa mji mkubwa zaidi Ukraine kudhibitiwa na vikosi vya Urusi hadi sasa. Usiku wa kuamkia leo tuliripoti kuwa wanajeshi wa Urusi walionekana katika mitaa ya mji huo na kwamba meya wake alisema kituo cha treni cha Kherson na bandari vimetekwa na wanajeshi kutoka nchini Urusi. Hizo ni baadhi ya update ambazo zimetokea mchana huu saa 8 kutoka nchini Ukraine katika vita inayoendelea Ukraine dhidi ya Urusi. Ni Elmando kutoka Bongo5, endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata update nyingi zaidi.